Msaada wa kisheria ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwezi huu kutakuwa na tamasha kubwa kule kijijini kwangu ambapo tunatoka Kizimkazi. Kwa hivyo nilikuwa nawaomba wanasheria hawa Katiba na Sheria basi na kule waje na waalika waweke banda na waweze kutoa msaada wa kisheria kama huu ambao wanaotoa huko Tanzania bara. Tamasha letu la Kizimkazi litaanza tarehe 18 hadi tarehe 25 katika kijiji chetu cha Kizimkazi. Kwa hivyo nawaalika na wao ili wananchi wa Zanzibar nao wapate huduma bora kama ambazo wanazipata wananchi wa Tanzania bara.
Odi, sijui kama umemsikia vizuri mheshimiwa kwamba tarehe 18 pia kutakuwa na tamasha kule Kizimkazi na watu wa Katiba na Sheria wamealikwa kwa ajili ya kwenda kuendelea kutoa huduma ambayo tarehe 18
Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024
Odi, ni tarehe 18 mwezi huu
mpaka tarehe 25 mwezi huu.
mpaka tarehe 25,
Tamasha litaanza tarehe 18 ambalo litafunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, na litafungwa tarehe 25 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye naye pia anatoka katika kijiji hicho hicho.
ambaye pia ndio nyumbani huko.
Ndio nyumbani, huko ni nyumbani kwetu sote wawili. Kwa hivyo nawaalika Katiba na Sheria ili na sisi wananchi wa Zanzibar waweze kupata huduma hii ambao wananchi wa Tanzania bara wanaipata. Na nimefurahishwa zaidi kuambiwa kwamba huduma hii inatolewa bure. Hapa Katiba na Sheria niwape pongezi sana, kwa sababu wananchi wengi walikosa haki zao za msingi, walikosa ushauri wa kisheria na walikosa kutatuliwa migogoro yao kisheria kutokana kwamba walikuwa hawana uwezo wa kifedha wa kukodi wanasheria ili kupata huduma hii. Lakini kwa vile huduma hii inatolewa bure, basi hapa kwa kweli Katiba na Sheria wamefanya kitu kizuri sana ambacho kinahitaji sifa na pongezi za hali ya juu kwa hichi ambacho wanakifanya hapa Nane Nane na sehemu nyingine katika mikoa yote ambao wameenda kufanya hiyo huduma.
Mheshimiwa, maonyesho kwa ujumla, ukiachana tu na banda hili moja la Katiba na Sheria, maonyesho kwa ujumla ya mwaka 2024, labda unaweza ukatoa experience yako umeonaje, na kama mwaka jana ulipata nafasi ya kuhudhuria maonyesho ya mwaka jana ambayo kitaifa alifanyika Mbeya, utofauti wake labda na haya mwaka huu ni upi?
Kwa bahati nzuri au mbaya, nimetembelea maonyesho mengi kama ya kitaifa. Nimetembelea Mbeya, nimetembelea Arusha, lakini kwa haya Dodoma safari hii ni makubwa zaidi ya yote ambayo nimetembelea. Na vile vile taasisi nyingi zaidi zimejitokeza hapa Dodoma kuliko sehemu zote ambazo nimehudhuria. Lakini pia watu ni wengi sana hapa na mabanda ni mengi sana, tofauti na maonyesho yote ambayo nimehudhuria kule Mbeya, Arusha na sehemu nyingine ambazo nimekwenda. Sijawahi kuona maonyesho ambayo yana sehemu kubwa kama hii. Kwanza eneo ni kubwa sana, alafu taasisi zimejipanga vizuri, alafu vile vile katika maonyesho haya tayari kuna miundombinu mizuri ambayo nimeiona mpaka zimejengwa barabara za kisasa za kuweza kupitisha, na pia wenye kutoa huduma wamejipanga vizuri sana kutoa huduma.
Kuna hili ambalo linaendelea mtandaoni sasa hivi la binti ambaye anaonekana akifanyiwa ukatili. Nafikiri liko chini hapo pia ambalo ungekuwa na uwezo hata wa kulihoji au labda umelihoji kwa nafasi yako ulionayo, labda nini tamko lako kwa hiki ambacho kinaendelea? Nafikiri kimetrend na wewe kama kiongozi utakuwa umekisikia. Tamko lako ni lipi?
Hili nimelisikia na nimefuatilia kwa karibu na nikaambiwa kwamba wahusika wakuu waliofanya ile tukio ni wanajeshi wa jeshi letu la Tanzania. Lakini naomba niwaombe tu, kwa sababu kidogo nilipata nafasi ya kusoma nje ya Tanzania katika nchi tofauti tofauti. Kule kwa wenzetu especially China, watu wakimuona mwanajeshi kaja akafika sehemu wanamfurahia sana, kwa sababu mwanajeshi ni mtu wa kuokoa na kulinda raia na mali zao, lakini sio mtu wa kufanya vitendo hivi. Mimi ninachokiomba serikali, kwanza jeshi la wananchi iwatoe jeshini, walete uraiani ili haki iweze kutendeka, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sote sisi tunafuata sheria za nchi, na hapa nimekuja nimeulizia, nimeomba tayari hatua za awali za kisheria zimeanza kuchukuliwa na Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Hili naomba iwe funzo kwa wengine, kwa sababu nahisi kwamba jeshi ni ulinzi wa mipaka pamoja na raia na mali zao, na sio kufanya vitendo ambavyo vinatia doa nchi yetu, vinatia doa askari wetu, na hata ile jeshi letu nafikiri kidogo limepata aibu kutokana na kile ambacho kimetendeka. Kwa hivyo nilikuwa naomba kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wote ambao wanajifanya wako juu ya sheria, walete uraiani ili waweze kushtakiwa.
Mheshimiwa, tukushukuru, tukutane Kizimkazi tarehe 18.
Nitashukuru sana kama sura ambazo mmeziona hapa mtaziona Kizimkazi tena. Karibuni nyumbani.
Asante.
Kwa majina naitwa Lusajo Mwakabuku. Mimi ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma katika Wizara ya Katiba na Sheria. Kitu cha kwanza ninachoweza kusema kwanza, kabla ya yote, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari katika vyombo vyote vya habari. Nimewatanguliza hao kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ili tuweze kufika kwa wananchi tunategemea sana vyombo vya habari, na vimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Mtanzania aliyepo katika sehemu mbalimbali za nchi kama ulivyosema katika mikoa 7 wanapata taarifa ya nini maana ya kampeni hii ya msaada wa kisheria. Na hivi sasa tuko Nane Nane hapa tunapoongea, na mwitikio umekuwa ni mkubwa kama ambavyo unaona watu waendelea kupata huduma, na yote hii ni kutokana na waandishi wa habari. Lakini sio hivyo tu, viongozi wetu wameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba hii kazi inakaa. Umeona banda letu limekuwa la mfano katika hili jengo. Yote ni kutokana na maelekezo mazuri tuliyopata kwa viongozi wetu, na waziri wetu angeweza kuwepo hapa. Hivi sasa ni kwamba kwa sababu yuko katika kampeni na katika ziara ya Mheshimiwa Rais, na sasa hivi wako Morogoro, lakini wanamaliza kesho, naye atakuwepo hapa bandani kuhakikisha kwamba uongozi nao unakuwepo katika kutoa huduma.
Na tumeambiwa kwenye ziara ile wapo wanasheria wakiambatana.
Yes, yani kuonyesha kwamba hii kampeni ni kubwa ni kwamba hata katika ziara ya mama, ziara ya rais, kuna wanasheria wanaendelea kutoa huduma za msaada wa kisheria mkoani Morogoro, na watu wameendelea kupata huduma na watu wameendelea kufurahia huduma hizi. Na labda kwa kuongeza kitu kingine, watu wanasema hizi huduma ni bure, lakini napenda ili ieleweke wazi. Hizi huduma sio bure, zinagharamiwa, ila ni maono ya Mheshimiwa Rais anayewajali watu wake, akaona badala kumpa huyu mtu ambaye hawezi, hana uwezo wa gharama, akakosa haki, cha msingi ikaona kwamba serikali iingie gharama kuwagharamia wanasheria kuweza kutoa hiyo huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ni nafasi kwa Mtanzania kuitumia hii kampeni ili aweze kuondokana na shida za kisheria.
Msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo.
Amani na maendeleo.
Unawaambiaje wananchi wa Dodoma sasa kwa siku zilizobaki?
Ninachokwambia mwananchi wa Dodoma popote pale ulipo ni kwamba hata sasa hivi haujachelewa. Ukija hapa tuna idadi kubwa ya wanasheria wako hapa, tuna wanasheria wa serikali, lakini kuonyesha kwamba hiki kitu ni kubwa, tumeungana na watu private, wale wanasheria wanaojitegemea ambao kutoka taasisi za zinazojitegemea nao wameunga mkono, wameona kwamba mawazo ya mama ni mazuri na hili swala ni kumsaidia Mtanzania, nao wameunga mkono. Na hata ukija hapa bandani Nane Nane utawakuta, sio kwamba utakuta wa serikali tu, lakini hata wa vyombo binafsi utawakuta. Kwa ukaribu upate nafasi hii ambayo ninakuhakikishia kwamba utakavyotoka hapa na matatizo uliokuja nayo hautarudi na stress uliokuja nayo baada ya kufika hapa.
Mimi nitakaa mbali kidogo, lakini ninakutaka kwa niaba ya waandishi wote Tanzania, neno moja tu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunasema hivi, mama umekuwa mkombozi, mama umeendelea kutujali sana, mama umeendelea kuwathamini waandishi wa habari. Sasa hivi waandishi wa habari, na mimi nasema kwa sababu mimi ni mmoja wa mwandishi wa habari na mimi ni mwandishi wa habari, ni kwamba sasa hivi tuna nafasi, tunaweza kusimama mbele kwa sababu tumeendelea kuthaminika. Mama ameendelea kutupa nafasi katika platform mbalimbali, katika kazi tunazozifanya. Unaona juzi hapa amekuwa amekusanya watu katika kazi zake, katika sehemu zote anazokwenda, anahakikisha kwamba anaongozana na timu ya habari. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana, tunaendelea kukuombea mama uendelee kuwa na afya njema, uweze kuendeleza taifa letu.
Ni sauti ya Lusajo Mwakabuku, huyu ni afisa habari na mawasiliano wa Wizara ya Katiba na Sheria. Shukrani sana na Mungu akubariki.
Asante sana, shukrani.